Okay, sir. Tu Tanzania hapa kumekuwa na tetesi ambazo zimekuwa zikiibuka na kupotea, zinaibuka na kupotea kwamba Fei Toto, uongozi wa Simba unataka kumsajili katika dirisha hili. Ni taarifa ambazo zimekuwa zina mwendelezo, kila siku zinaibuka. Kwa taarifa zako kama mchambuzi ambazo uko nazo, ni kweli Simba wanataka kumsajili Fei Toto ama ni tetesi kama tetesi zingine?
Ambacho tunaweza kujipa uhakika 100% ni kwamba Simba inatafuta wachezaji wazuri ambao nadhani Fei Toto anaangukia kwenye hilo kundi la wachezaji wazuri. So sasa sijui kama kuna asilimia ngapi za kwamba ni Fei wanayemtaka, lakini nimeyasikia yanazungumzwa kama wewe ulivyosikia. So na inawezekana kuna ukweli, kwa sababu pia by the way movements za wachezaji kutoka Simba kwenda Azam and vice versa huwa tunaziona. Kwa hiyo mimi sitoshangaa hilo deal likitokea.
Unaweza kukamilika katika kipindi hiki na Azam zeo ambao
It's possible, it's possible. Ulitegemea kwamba Baleke angeonekana Yanga sasa hivi ama ulitegemea Chama ungemuona Yanga? So kwenye football you never say never.
mkataba kidogo wale kwa kidogo imeenda.
Sasa hapo ndio uhusiano wa klabu mbili unapoingia. Kama ni klabu ambazo huwa hazileteani matatizo kwenye usajili wa wachezaji, na nadhani orodha ni ndefu kuanzia kwa kina Kapombe, Erasto, Manula, John Bocco, Gadiel. So
Kwa faida ya Fei Toto, kwa namna unavyomuona wewe pale, is better move kwenye klabu kama Simba au bado abaki pale pale?
na unajua anaweza akawa anajichallenge kwamba labda mimi ndio mtu ambaye natakiwa kwenda Simba ili nikarudishe ufalme, na nadhani hiyo itamkuza tremendously.
Ina faida kubwa kwake.
Ikiwa wewe huoni kama ikiwa hivyo itakuwa na faida kwake binafsi kama mchezaji? Yani kwa mfano leo akaenda kweli Azam pale, akaenda Simba akawa top scorer wa ligi, Simba akachukua ubingwa, ikatokea amefika nusu finali ya mashindano ya Afrika, credit itakuwa kwake kwamba ujio wangu umesababisha haya. Yeah.
Pengine sasa tuzungumzie usajili kwa upande wa Simba, the way ambavyo ulivyoona kikosi chao, wameleta fulani wachezaji fulani hivi ambao labda Tanzania hawana majina kiasi kile, lakini ukimsikiza msemaji na viongozi wa Simba wanasema usajili ni bora sana katika msimu huu. Unaiona wapi Simba na usajili wake msimu huu?
Mimi sitachoka kurudia hii kauli kwamba Simba miaka hii mitatu ambao wamekosa ubingwa, it wasn't kwa sababu walikuwa hawana wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri walikuwepo, shida zilikuwa sehemu nyingine. So mimi matamanio yangu ni kuona wana fix zile shida. Na hizo shida baadhi yake ni kukaa na makocha na kutoa environment sahihi kwa mchezaji kukupa kile anachoweza kukupa, kwa sababu unajua wachezaji walioko Yanga na walioko Simba tofauti yao inaweza ikawa hapo tu kwamba at the moment Yanga inatoa the right environment kwa wachezaji kufanikiwa. So na hiyo right environment inaanza kwa kumwelewa kocha, kumtimizia stahiki zake na kumpa muda. Yanga wanafanya hivyo, tumeona Azam wamefanya. So maybe safari ya mabadiliko kwa Simba inapaswa pia ianzie hapo na sio kwenye issue ya wachezaji. Kwangu mimi they've always been signing good players ambao wakati mwingine hawatumii ipasavyo.
Okay. Tumalizie na hili hapa. Msimu unaelekea kuanza sasa wa ligi ya mashindano. Yanga wamemleta Chama, Dube na baadhi ya wachezaji wengine kama tulivyomtaja Baleke. Unaiona Yanga itakuwa ni favorite team kwa maana ya kuwa champions kutetea ubingwa?
No, ni ngumu kwa sababu unajua sometimes wewe unaweza ukafanya ukawa bora, uka maintain ubora wako, alafu wakaja watu wakakupita tu na sio kwa sababu wewe haukuwa bora, ila wao wameongeza ubora wao mara mbili. Na nadhani unafahamu ugumu uliopo kwa mfano kwenye ku maintain ubora. Simba walifanikiwa kwa misimu minne ile, tunaona Yanga ndio wanalipambania hilo kwa sasa hivi. Kwa hiyo sio kitu rahisi kuendelea kubaki kuwa juu. Regardless, sio kitu rahisi hata kidogo. Kwa hiyo tunaweza tukakaa hapa tukazungumza kwamba bana Yanga wanakwenda kutetea ubingwa, kumbe yani umefika tu muda wa mtu mwingine kuwa bingwa. Haimaanishi kwamba wao hawakuwa bora, ila umefika tu muda wa watu wengine. Kwa hiyo ni ngumu kuisema sasa hivi kwamba bwana nani amesajili vizuri nani, ni swala la muda. Kila mtu anasajili vizuri, lakini sasa ubora hauishii tu kwenye kusajili vizuri.
Okay. Wengi wanahitaji Yanga kama Galactico kwa Tanzania, Madrid hapa mastaa wengi sana wamesajiliwa. Na moja ya kitu ambacho wengi wanajiuliza ni namna gani ambavyo wataweza kuwatumia wale wachezaji. Unajua kuwa na mastaa na kuweza kuwatumia wote katika timu moja ni kitu kingine pia. Namna wewe ambavyo unawatazama wale wachezaji, unawaona wakiperform vizuri na kufanikiwa katika namna ya usajili wao katika timu yao?
Narudia tena nilichokisema kwenye swali la mwisho kwamba Kusajili tu mchezaji mzuri sio, yani haiishii hapo. Sawa. Na tunaweza tukakaa hapa sisemi kwamba naombea mabaya, lakini sometimes matatizo yanaweza yakatokea tu. Unajua, matatizo yanaweza yakatokea, kocha akakosana na kiongozi akaondoka, mkakatisha project katikati. Kwa hiyo ni ngumu kusema for sure kwamba bana hiki kinakwenda kutokea. Umeelewa? Lakini ushahidi ambao tunao ni kwamba tunampa nafasi Yanga kwa sababu wao ndio mabingwa msimu uliopita. Na mara nyingi the easy logic ni kwamba kama huyu ambaye alitoa ubingwa msimu uliopita akifanya kila kile alichokifanya msimu uliopita ambacho kilisababisha atoe ubingwa, na hawa wengine ambao walifanya makosa ambayo yaliwagharimu wasichukue ubingwa, nao wakarudia makosa yale yale. Maana yake hilo tunasema ceteris paribus, kila kitu kikibaki constant, kila mtu akabaki kwenye kile alichokifanya, Yanga anakuwa bingwa. Lakini sasa nilikwambia kwenye swali lako lililopita kwamba sometimes wewe umebaki katika ubora wako, wengine wakaongeza ubora. Wewe umebaki, yani umebaki kuwa bora vile vile na asilimia 97. Wenzio wale waliokuwa na asilimia 80 vup wakapata asilimia 97.5, wakapata asilimia 98. It's not your fault, ni wao wameongeza ubora. And that can happen as long as, kama kwa mfano Simba haya tunayosema, wakiamua kumretain kocha wakakaa naye kwa muda mrefu, wakampa muda, wachezaji wana furaha, kila mtu anajituma, of course watapata matokeo mazuri kuliko ilivyokuwa msimu uliopita. Azam nao wana faida ya kuwa na kocha ambaye yuko katika msimu wake wa pili. They have better players. Wachezaji ambao hawana furaha, the likes of kina Dube, sijui kuna yule Adolf bwana mdogo yule, unawaondoa, wengine wanabaki wana furaha. So do you think kutakuwa na wepesi kiasi gani kwa Yanga kucompete na timu mbili ambazo zina ubora kama wao? Kwa sababu unajua kila mtu anaweza akawa bora dhidi ya kila mtu, alafu ubingwa ukawa decided kwenye mechi zenu tu, na ukawa decided kwenye factor nyepesi kwamba labda Azam kwenye mechi zake zote kubwa hakupoteza mechi hata moja, labda alishinda mechi zake za nyumbani, nyingine akatoka sare. So Yanga hawapaswi kuharibu ili Azam achukue ubingwa, na Simba sio mpaka Simba haribu ndio Azam awe bingwa au Yanga awe bingwa. Kwa hiyo ni swala la kungoja na kuona.
Pengine Jeff, nadhani hicho kielezea ni kama Man City anachokifanya kuweka ile standard ya Arsenal, Liverpool wanavyo nanili. Tumalizie na la mwisho kabisa ni watu walioko mtaani wanajiuliza Chama na Dube unawaona wakiperform vizuri pale Yanga ama ni wataanza upya?
Wanaweza kuperform vizuri, hasa kwa mtu kama Dube ambaye nadhani umri uko kwenye upande wake, bado ni mdogo. Na ukifuatilia vizuri pia unajua Dube misimu mingi ambayo amekuwa hapa Tanzania bado hatukuwahi kumuona yule Dube katika ubora wake, kwa sababu Dube katika ubora wake anakupa magoli 20 kwenye ligi. Nadhani namba za Dube bora kabisa ni magoli 14 na hajawahi kuwa top scorer wa ligi, sio? Kwa hiyo utagundua kwamba bado hata yeye mwenyewe akijifanyia assessment kwamba bana, kuna mtu anaitwa Aziz Ki, wala sio out and out striker, msimu uliopita kaweka goal za kutosha. Kuna mtu kama Fei, sio out and out striker, msimu uliopita kaweka bao za kutosha. Kwa hiyo yeye mwenyewe lazima ile motivation binafsi kwamba bana, mimi nimetoka Azam, nimekuja hapa kwenye timu kubwa, kuna kitu kinatakiwa kiongezeke. Hiyo itakuwepo kwake naamini. Na kama ikiwepo, unajua kama ikitokea kwa mfano Gamondi amefanikiwa kumfanya kila mtu awe na furaha ndani ya timu, of course Yanga watakuwa na kikosi kinachotisha, kwa sababu just imagine Baleke, Dube, Chama, Aziz Ki, na hawa kina Shadrack Boka tunawasikia. So on paper wana timu nzuri, na kama kila kilichotokea msimu uliopita kikitokea msimu huu, then outcome inaweza kuwa ni moja tu.